Ndani ya uwanja wa Jamhuri Stadium, Njaro Media wakali wa update. NBC Premier League imetoka kuanza 2023 2024, ambako leo tumetoka kutazama mechi ya kati ya Dodoma Jiji na Coastal Union dakika 90, ambako Dodoma Jiji ameondoka na pointi 3 baada ya kuichapa Coastal Union magoli 2-1. Tutaongea na makocha wa pande zote mbili, tutaongea na kocha wa Coastal Union na pia tutaongea na kocha wa Dodoma Jiji, tuone je, kile walichokidhamiria na kukipanga mwanzo wa msimu je kimeanza kutimia. Kuna mimi Anderson the Underman, tunawasikia makocha wanasemaje.
Kwa ni moja, usajili ambao tuliutaka sisi kama benchi ya ufundi, tulikuwa tunahitaji wachezaji ambao kwenye timu zao walikuwa wanapata nafasi. Mfano Meshack Abraham ametoka Kagera, ni mchezaji ambaye alikuwa katika kikosi cha kwanza. Performance yake mechi ya kwanza leo umeiona. Unaweza kusema kwamba amekuwa na mchango mkubwa ukiachilia kufunga, movement, kasi yake, lakini ukiangalia Gustavo Simon Coastal Union alikuwa anapata nafasi, amekuja, amecheza, ametoa mchango. Tulikuwa tunahitaji Mtenje pia ametoka katika timu yake pia alikuwa anapata nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa hao ambao tumeintroduce katika mechi ya kwanza wameweza kuperform. Kwa hiyo rai yangu wale wengine tukianza kuintroduce kidogo kidogo pia wanaweza kutupa kitu. Leo tuliona tusiwe na mabadiliko makubwa sana ya timu ya ile iliyopita na hao wapo. Kwa hiyo tumejaribu kuintroduce wachezaji wachache ili kuona wanaendana kwa pamoja. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda tutakuwa na muunganiko mzuri. Mwisho wa siku tutakuwa na timu bora na timu imara. Imani yangu mwaka huu tutafanya vizuri sana kutokana na aina ya timu tulikopo nayo, aina ya wachezaji, ni vyovyote vile ambavyo sisi tunavyowataka wao wanatufuata. Na mpira sasa umebadilika, ni mpira mchezo wa kimbinu. Mfano kama mechi ya leo tumecheza zaidi ya mifumo minne, wenzetu wenyewe ajali yake wamecheza na mfumo mmoja. Ili uweze kuweza kufanya hivyo vitu vyote, lazima uwe na wachezaji ambao wataendana na kile nyinyi walimu ambacho mnachokitaka.
So far plan ya leo imework, mmeweza kupata matokeo. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Simba Sports Club, tunajua quality ambayo wako nayo. Nyewe mmejiandaaje kwa ajili ya huo mchezo unaofuata?
Umeisha huu wa Coastal Union. Baada ya hapo kuanzia kesho na kesho kutwa tutakwenda kufanya maandalizi kwa mchezo ambao unafuata. Tunadili na mchezo mmoja baada ya mmoja. Leo ilikuwa letu dhidi ya Coastal Union. Baada ya hapo tutaendelea maandalizi na mchezo ambao unafuata. Yoyote ambaye tutakutana naye sisi tuko tayari kucheza naye.
Moja kati ya siri ambayo mnakuwa nayo kwa maana benchi la ufundi la Dodoma Jiji ni kufanya rotation game after game. Je, mnatupa taswira kwamba game inayofuata dhidi ya Simba Sports Club mtaweza kufanya rotation au mtaamini kikosi ambacho kimewapa matokeo kwa siku ya leo?
Kila mchezo na strategy zake. Mpango mkakati wa mechi ya Coastal Union ni tofauti na mpango mkakati dhidi ya mechi ya Simba. Kwa hiyo itategemea siku hiyo mechi ya Simba tunaingia na mpango mkakati gani.
Asante.
Asante, nashukuru.
Fresh.
Ya dakika 90 hapa mpambano umeonekana ni mzuri kwa kiasi chake, lakini sasa vipi kitactically wewe umeuonaje mchezo na mara baada ya kwanza tu nani umepoteza mchezo, unafikiriaje kwa ajili ya mchezo ufuatao, au umefeli wapi, au kuna namna labda umepoteza kwa tactics?
Yeah, of course, yeah, ni tactical in discipline. Tulipoteza concentration ya kifundi. Tuliweza kuongoza kwa goli moja ambapo tulitumia makosa ambao wao waliyafanya vizuri kabisa, lakini baada ya pale sasa tulipokuwa tunatafakari namna kucontrol mchezo ndipo focus yetu, concentration ikaanza kupungua. So tumeadhibiwa kwa sababu ya kukosa concentration ya kiufundi ya kimbinu zaidi. Kadri muda ulivyokuwa unasogea wachezaji walikuwa wanapoteza concentration hasa katika eneo la katikati ambalo Dodoma Jiji honestly walikuwa wazuri sana, waweza kudominate pale katikati, wakaweza kutumia makosa ambayo tumekuwa tumeyafanya. Yeah, so nawapongeza sana Dodoma, lakini kupoteza mchezo wa kwanza, ligi ndio kwanza imeanza, so tuna nafasi ya kutengeneza matokeo mazuri kwa mchezo unaofuata.
Plan ni nini sasa kuelekea kwenye mchezo unaofuata?
Yeah, plan kwanza ni kudili na makosa haya ya kiufundi zaidi, ya kimbinu. Kurekebisha makosa ambayo tumeyafanya, lakini pia kuja na plan kwa ajili ya game inayofuatia. Yeah.
Kwa mchezo namna ulivyokuwa, tumeona mwanzo umemiliki sana mchezo ndani ya dakika 45 za mwanzo. Lakini sasa umesema kwamba walimiliki eneo la kati. Nafikiri labda kuna subs ambazo zilifanyika Dodoma Jiji mbili zilikuharibia labda mifumo yako hapo katikati.
Siwezi kusema kama zilikuwa na effect sana. Kwa kweli tulikuwa tumecheza vizuri sana, yani tactically naweza nikasema. Ila tu narudia kusema kwamba kadri muda ulivyokuwa unasogea mbele ndivyo concentration ikaanza kufanya nini? Kupungua. Yeah, tumekosa magoli mengi sana. Sio kwamba tumecheza vibaya, la hasha.
Tumepata nafasi, tumeshinda kuziconvert kwenda kwenye magoli. Huenda tungeziconvert basi ingekuwa habari nyingine kwa muda huu tunaongea hapa. Yeah, so tactically concentration kwa hiyo ilipungua.
Kosa kubwa ambalo wewe umeliona kwa mfumo wako labda liko upande gani sana na ambapo unaenda kulifanyia kazi?
Yeah, nadhani ni kuendelea kuwaaminisha vijana kile ambacho tumekitrain, tuendelee kukiamini, tucheze kwa namna ambavyo tumekubaliana. Yeah, asante sana. Asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Fikia tamati, naitwa Anson the Underman ndani ya uwanja wa Jamhuri Stadium Dodoma. Sisi ni Njaro Media, wakali wa update. Hakikisha umefollow katika akaunti zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, pia bila kusahau akaunti kuu kabisa ya YouTube. Hakikisha umesubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na mauzo yetu ambayo tunayapandisha ndani ya Njaro Media. Njaro TV, wakali wa update. Sisi ni burudani na michezo.